Aidha, naomba nichukue fursa hii kueleza changamoto kidogo ambayo tumekumbana nayo katika kipindi hiki cha miaka 5. Hii huduma ilikuwa ni ngeni sana hapa nchini, na hata sasa hivi naamini kuna baadhi ya Watanzania ambao bado hawafahamu kama hizo huduma zinapatikana hapa. Ni waase tu waandishi wa habari mkatusaidie hizi habari ziwafikie wananchi wote wa Tanzania, lakini pia Afrika nzima kwa ujumla, waweze kufahamu kwamba Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma wanatoa hizi huduma na wameshaiva, wamekomaa, wamefundisha na Wajapani na wenzetu, mnaona Wajapani wako hapa, ndo walimu wetu. Kwa hiyo naomba habari ziwafikie wananchi wote waweze kufahamu kwamba hizi huduma sasa zipo, zinapatikana hapa Dodoma kwa ushirikiano ambao nimeusema. Lakini nieleze tu changamoto ambayo tumekuwa tukiipata. Wengine tumekuwa tukipata changamoto hususan kwa jamii bado haijaelimika vizuri. Mgonjwa mwingine anaweza akapata mtu wa kumtolea figo, lakini yule mtu akawa na wasiwasi, haamini kwamba nikitolewa figo yangu moja nitaweza kuishi. Niombe sana waandishi wa habari mkaelimishe jamii kwamba ndio utaalamu wenyewe huo, kwa sababu hautatolewa tu figo bila kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo hata unaenda kutolewa figo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako kwa upendo, lazima wataalamu watakuchunguza na kujiridhisha kwamba figo moja unayebakia nayo itakuwezesha kuishi hata miaka 100. Kwa hiyo hauji tu hapa na kuchukuliwa figo na kupandikizwa mwingine. Na sisi hapo tuna utaratibu kwamba ni lazima uchunguzwe, lakini pia kuna kamati maalum ambayo lazima ipitie nyaraka mbalimbali na kujiridhisha, kwa sababu pamoja na kuwa kuna kusita kwa watu kujitolea kutolea figo ndugu zao, lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri, baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza akauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo, wamepiga simu wengi. Niwaombe sana, huo utaratibu hapa nchini haupo, hatujafikia huko. Sisi tunaendelea kufata sheria za nchi. Sheria za nchi haziruhusu kufanya biashara ya viungo, na ndio maana ile kamati iliyosema huo ipo kuscrutinize kuhakikisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika pale baina ya anayepewa figo na anayetoa figo. Tukibaini kwamba kuna biashara imefanyika, mara moja tunasitisha. Sheria haziruhusu kufanya biashara ya viungo, lakini ni waasi wale wenye ndugu zao watakayefikiwa na ndugu zao wakaombwa kuwasaidia kuwapatia figo, wajue kabisa kwamba wakishatoa figo bado utakuwa imara, utaendelea na maisha yako kama kawaida na pasipo shaka yoyote, kwa sababu ushahidi upo. Kwa mfano hawa ambao waliwatolea hawa wagonjwa 32 wote wako imara, wanaendelea na shughuli zao, hawana changamoto yoyote. Kwa hiyo tuendelea kuwafuatilia na wote wako imara. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, endapo ndugu yako atahitaji kwamba umsaidie, umchangie figo, usisite. Na endapo utakuwa na maswali, basi fika hapa kwetu, utaonana na wataalamu, uliza maswali yako yote uweze kufafanuliwa, na mwisho wa siku uweze kumsaidia ndugu yako, kwa sababu tumeona faida za kufanya upandikizaji wa figo kwa taifa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja.